Wanasayansi wametaka jamii zinazoishi katika maeneo yaliyoko kwenye milima kupanda miche ya miti yenye uwezo wa kuwapa chakula, lishe kwa mifugo na pia kusaidia kurutubisha ardhi katika maeneo yaliyoathirika na mmomonyoko wa udongo. Kwenye taarifa ifuatayo tunaangazia vikundi vinavyojihusisha na uhifadhi wa mazingira katika eneo la Chepararia, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kulisha mifugo katika vyanzo vya maji pamoja na ukataji miti kwa minajili ya kuni na makaa kumechangia pakubwa uharibifu wa mazingira katika eneo la Pokot Magharibi. Lakini kama njia mojawapo ya kukabiliana changamoto hizi, kikundi kimoja katika eneo la Chepareria kimeanzisha mradi wa kukuza na kuuza miche ya miti mbalimbali yenye manufaa kadhaa. Wanachama wa mradi huu wa Parcheto hugawa majukumu miongoni mwa akina mama na wanaume. Tayari juhudi zao zimeanza kuzaa matunda.
Miche kuna ya mbao, kuna ya kukatia ng'ombe matawi yake wakati wa kiangazi, kama wakati huu sasa mvua imeanza kunyesha. Tuko na ya vyakula, mfano ile nimetaja ya paipai, maembe, avocado, na kuna pia ya kupanda kwenye chemchemi za maji.
Na momonyoko tumeharibu kwa sababu tumekata miti, hata hakuna miti yenye inashikilia udongo. Sasa imetusaidia kwa kupanda hii miti, imetusaidia kupata kuni, tena hatuwezi enda kuharibu tena misitu.
Mradi huu unaofahamika kama Dryland Farmer Research Network unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya wenyeji pamoja na watafiti kutoka chuo cha Eldoret, ambapo wakazi hupendekeza njia bora ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira, huku wataalamu wakipiga msasa mapendekezo hayo.
Looking into now ensuring that in future people will not be cutting down trees, because you're looking at regenerating, and the more benefits coming from the trees with regards to providing fuel for their firewood, reducing the or sinking the carbon, and also providing other benefits from trees like use for medicinal purposes, among other cultural uses of these trees.
Why we are trying to make it more resilient so that we can be able to produce food in West Pokot like any other county in West Pokot. So we are using different approaches of soil and water conservation. So we have the real practical issues we are doing in soil and water conservation, that is issues of terracing, sand dam, cut off drains, to ensure that the water flow flows slowly, not to, I mean, to carry a lot of soils.
Aidha, kuna mbinu tofauti zinazotumika kurutubisha maeneo yaliyoathirika na mmomonyoko wa udongo. Mradi huu unashirikisha idara mbalimbali za serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi.
We provide, and in this course of the remaining part of the project, we will continue to build capacity, training on leadership, financial management, group dynamics, so that they are able to have the knowledge that is required to sustain the soil.
Zaidi ya hayo, wakulima walipewa vifaa kadhaa vya kufanikisha mradi huu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.